Sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, almustasharu mu'tamanu, mwenye kushauriwa kaaminiwa. Yule ambaye aliyetoka huko alikotoka akaja mpaka kwako, ndugu yangu katika imani, wallahi nimekumbwa na moja, mbili, tatu, naomba unisaidie ushauri katika hili. Sasa wewe unayeomba ushauri, basi ujue umeaminiwa na huyu ambaye aliyekuja kwako kuutaka ushauri. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii imepokelewa na Ibn Majah kwa nambari 3034. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6700. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna maana hadha al-hadith, hakika ya maana ya hadithi hii ipi? Almustasharu mu'tamanu, mwenye kushauriwa kaaminiwa. Sikiliza maana ya hadithi hii. Inna almustashara, hakika yule mwenye kushauriwa, aminun, anatakiwa hapa awe ni mwaminifu, kaaminiwa, fima yusalu min alumuri, katika yale ambayo ataulizwa kutokamana na mambo. Fala yambaghi, haitakiwi kwa huyu ambaye ni Muislamu, an yakhuna almustashira, amfanyie uadui, amdhulumu, amdanganye yule ambaye amekuja kuhitaji ushauri kwake yeye. Bikitmani maslahatihi, akaficha yale mambo ambayo yatakuwa na faida katika ule ushauri anatakiwa atoe. Wa yukhlisu lahu nasiha, na anatakiwa amtakasie, amsafishie ile nasaha ambayo kwamba atampa ndugu yake. Fa alayhi an yataharra lahu wajha sawab, anatakiwa ajilazimishe na kujituma ampe njia ambayo iliyokuwa sahihi. Hakuna mwanadamu ambaye anajitosheleza, wapenzi katika imani, si kifedha, si kiakili. Hakuna mwanadamu anayejitosheleza akasema mimi ni mimi, sihitaji ushauri wa mtu, sihitaji msaada wa mtu. Hakuna. Sasa pindi anapokuja ndugu yako katika imani akaja taka ushauri kwako wewe, ndugu yangu, nimekuja, kuna jambo moja, mbili, tatu, naomba unishauri katika jambo hili. Wewe ambaye unayetakiwa ushauri, watakiwa umpe ushauri ambao ni mzuri, ushauri ambao utakuwa na faida kwake yeye, ushauri ambao utazaa matunda ili kesho aweze kurudi tena kuyafanyia kazi yale ambayo kwamba uliomshauri. Asimpe ushauri juu yake illa bima yafaluhu linafsihi lau kanat alhadithatu maahu, isipokuwa lile ambalo atalifanya kwa nafsi yake lau kama lile jambo limemtokea yeye. Yule anayekuja kutaka ushauri kwako wewe, ili uweze kumpa ushauri ambao ni mzuri, lile jambo ambalo amelipata, hebu livae ni wewe ambaye umelipata. Utakapolivaa jambo lile, ni kama mfano wewe limekupata lile jambo, utampa ushauri ambao ni mzuri. Leo kuna watu wanapeana ushauri mbalimbali ambao si mzuri. Naweza kukupa mfano mmoja mimi, maana unapotoa mifano watu wanakuelewa zaidi. Kuna mama mmoja, sio hapa bwana, mkasema labda ilikuwa hapa, si hapa. Mama huyu aliibiwa dhahabu zake kwenye kabati lile, dhahabu ambazo zilikuwa na thamani kubwa sana. Akatafuta ushauri kwa wenzake. Najaribu kutoa mfano jinsi watu wanavyowashauri wenzao vibaya. Akaenda kwa wenzake ambao wanaitwa mashoga, marafiki. Nimekuja shoga yangu, nimeibiwa dhahabu ambayo kwamba iliyokwenda ni ya kiasi cha fedha kubwa sana, wanishauri vipi? Nyumba haikuvunjwa mlango, kabati halikuvunjwa mlango, dhahabu zile zimekwenda. Wewe mwenyewe jiulize kwanza, Alichomshauri, alimwambia, mimi ninachokushauri, kuna mashehe hawa ambao kwamba wana uwezo wa kufanya kisomo na kumfunga aliyeiba mikojo siku 7 asiweze kukojoa. Mimi ninachokushauri, nenda kwa mashehe hao wakakufanyia kisomo, nina imani mwizi wako atazileta dhahabu zako. Huu ni ushauri wa kumpa mtu kweli? Sasa utajiuliza swali, Ustadhi Isa aliyajuaje kama si umbea unautafuta? Mimi nitakufahamisha. Alipotajiwa mashehe, akaona kila shekhe mwenye kufanya ruqya anafanya uchafu na ushirikina kama huu. Ndipo akaja mpaka kwangu, akaja akanieleza tukio lake lote ambalo kwamba lilotokea. Akaniambia, shekhe, ukinisaidia ikarudi dhahabu yangu, kuna kiasi cha fedha nitakupa kama asante yangu. Sasa hapa ndo utamjua shekhe na shehena. Mimi nilichomuuliza, hivi ndugu yangu, waonaje sasa wewe ndiye ambaye kwamba umeiba na yule aliyekuibia ndiyo amekuja kwangu, ndiye aliyeibiwa. Tunaona vizuri eh? Alafu akaja akaniambia maneno kama hayo unayoniambia, nikakufunga wewe mikojo siku 7 usiweze kukojoa. Je, utajihisi furaha katika? Hapana, hiyo haiwezekani. Nikamwambia basi kama ilivyo, kama wewe hutaki ufanyiwe mabaya, basi usiwe tayari kumfanyia mwenzako mabaya. Ni miongoni mwa ushauri ambao kwamba mtu anakwenda anatakiwa ushauri, kisha alafu anatoa ushauri kama huu. Haufai kumpa mwenzako ushauri ambao sio mzuri, unaompoteza katika dini. Thumma yahfadhu sirrahu wama akhbarahu bihi, yule ambaye anayetaka ushauri kwako wewe, watakiwa uhifadhi siri yake na lile ambalo alilokuja kukupa habari kwalo. Shekhe, mwanaelewa Kiswahili? Lakini amekuja mtu kwako na wewe ni shekhe, mimi nimeuvua sasa ushekhe. Shekhe bwana, salamu alaikum. Wa alaikum salam shekhe, hali yako? Alhamdulillah. Ndugu yangu, mimi nimekuja hapa, nina vita vikubwa sana ndani ya nyumba. Ah, ndugu yangu, una vita gani? Tangu lini mke wako na wanao wakawa ni maadui zako, ikawa unapigana nao ndani ya nyumba? Ah, ndugu yangu, mbona unielewi bwana, na wewe ni mtu mzima. Sawa basi funguka, wataka nini? Mimi sikuelewi. Ndugu yangu, nakwambia hivi, jongoo halipandi mtungi. Nikizungumza maneno haya, kuna baadhi ya watu wananielewa, wengine hawanielewi. Na kwenye nyumba kosa pesa, lakini jongoo lipande mtungi. Na maanisha ya kwamba yule aliyekuja sasa anataka ushauri kwako wewe, anakwambia ndugu yangu, nguvu zangu za kiume khalasi, hakuna kitu. Sasa mimi ninapokutana na mke wangu huwa tunaangaliana namna hii, hakuna kitu kinachofanyika. Ndugu yangu, naomba unishauri katika hili. Kama kweli una uwezo wa kumnasihi na kumpa ushauri katika lile, mpe ushauri. Lakini kama unajua kwamba huna uwezo huo, mwambie ndugu yangu, katika hilo sina maarifa nalo, siwezi kukushauri katika hilo. Yule bwana kitakachofuata pale ataondoka. Lakini wewe ambaye tayari ushashauriwa na umeshindwa kumsaidia, kumbuka una siri ya watu. Kuna siri ya watu ambayo upo nayo. Kuna mwanamume gani ambaye atahisi furaha atakapokuta watu wamekaa wanamzungumzia jongoo alipandi mtungi? Sasa wewe ulioshauriwa umeaminiwa, watakiwa ubaki na siri ile, ufe na siri ile. Sio kwamba ukae na marafiki zako kijiweni, amepita yule bwana, salamu alaykum Sheikh, wa alaykum salam, hali yako bwana? Alhamdulillah.
Mwenyewe maskini ajiona kavaa nguo, kumbe yuko uchi. Baada ya kupita tu, mwamuona yule bwana? Twamuona. Wana matatizo gani? Ukimwangalia maskini ya Mungu, afya yake nzuri sana. Ni kweli mashallah, anaonekana yuko very strong. Kwani ana tatizo gani? Ah, silolijua ni usiku wa kiza. Shekhe, mbona tuzungumzia mafumbo mafumbo, si ufunguke? Ah, ndugu yangu bwana, mazito. Sasa mazito kivipi? Si uongee. Yule bwana shekhe pale ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ah, kwani amefiliwa na mtoto ama ndugu yake? Shekhe, yule bwana si mzima. Sasa geuza kile kiatu kivae wewe. Ndio umekutwa wewe unayezungumzia mwenzako, wazungumziwa wewe kwamba jongoo halipandi mtungi. Utajihisi vipi? Utajihisi vipi? Lazima ujihisi uchungu. Sasa kama wewe utajihisi uchungu, kwa nini usimtunzie siri ndugu yako? Ndiyo hapa tunaambiwa hifadhi siri ya ndugu yako. Yale maneno atakayokuambia yaweke kifuani uweze kuyahifadhi, usiyatoe nje. Wa in lam yajid ra'yan fala yatakallafu ma la ya'rifu sawabahu, na ikiwa hana ushauri wa kuweza kumshauri, basi ainue mikono amwambie, ndugu yangu, ni kweli, lakini hayo sina uwezo nayo, ndugu yangu, nenda mbele, pengine utapata ushauri. Kwa nini nasema hivi? Wahadhara nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ametoa tahadhari Mtume sallallahu alayhi wasallam min alkhiyanati fi nasiha, kutokamana na kumdanganya mtu katika nasaha, kama fil hadith, kama ilivyokuja katika hadithi. Waman ashara ala akhihi, na yule ambaye atampa ushauri ndugu yake Muislamu, biamrin, kwa jambo, ya'lamu anna rushda fi ghairihi, anafahamu ya kwamba sahihi ni kinyume na yale anayomwambia, fakad khanahu, hakika amemdhulumu. Yaani ndugu yako amekuja anataka ushauri kwako, na unajua wazi la sawa ni hili, naweza kumshauri ili afanikiwe, na nikimshauri hivi hatofanikiwa. Wewe ukamshauri lile ambalo hatafanikiwa, Mtume anasema umemdhulumu ndugu yako. Hii ni hadithi sahihi, imepokelewa na Ibn Majah kwa nambari 53. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6068.